Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihina katika mlango wa dhikri, mlango wa fadhila za dhikri. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, hadithi inatokana na Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, sahaba mtukufu huyu, amebashiriwa pepo katika kundi la watu 10. Qala, amesema kunna inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa mbele za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayajizu ahadukum, hivi anashindwa mmoja wenu, an yaktasiba fi kulli yawmin alf hasana, kuchuma kila siku hasana 1000, akachuma mema 1000. Hivi anashindwa mmoja wenu kuchuma mema 10, ni mema 1000? Aya ajizu, hivi anashindwa ahadukum, mmoja wenu, ayaktasiba, kuchuma, fi kulli yawmin, kila siku, alf hasana, mema 1000. Tayib. Wasalahu sailu min julasaihi, akamuuliza yeye mmoja katika mwenye kuuliza katika waliokaa naye pale Mtume sallam. Mtu mmoja akajitokeza akauliza, kaifa yaksibu alf hasana, vipi mtu atachuma mema 1000? Qal, Mtume sallam akasema, yusabbihu mi'ata tasbihatan, atapiga tasbihi 1000, ataleta tasbihi 100, atamsabihi Mwenyezi Mungu mara 100. Fayuktabu lahu 1000 sana, ataandikiwa yeye kwamba amefanya mema 1000. Au yuhattu anhu 1000 khati'atin, au atapomoshewa, maana zitaangushwa kwa sababu ya tasbihi hizo 100, itapomoshwa nini? 1000 khati'ati, makosa 1000 katika madhambi madogo madogo, sio ile mizigo mizito mizito, madhambi madogo madogo, mizigo mizito mizito, mpaka mtu alete toba. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah. Hadithi inatokana na Sa'd bin Abi Waqqas, Mwenyezi Mungu amwile radhi bwana huyu. Qala, amesema kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa mbele za Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Waqala, akasema ayajizu, hivi anashindwa ahadukum, mmoja wenu, au anaemewa mmoja wenu, ayaksiba, kuchuma. Juu kumeandikwa ayaktasiba, chini imeandikwa ayaksiba. Kwani imeandikwa vipi? Naam, hakuna tena. Kuchuma fi kulli yawm, kila siku, alf hasanati, mema 1000. Fasalahu sailun, akauliza mwenye kuuliza, min julasai, katika watu waliokaa na Mtume sallam, kaifa yaksibu alf hasana, vipi mtu anachuma mema 1000? Qala, Mtume akajibu sallam akasema, yusabbihu mi'ata tasbihatan, atapiga tasbihi mtu tasbihi 100. Yusabbihu mi'ata tasbihatin, atapiga mtu tasbihi 100, subhanallah subhanallah mara 100. Mtume sasa akajibu hivyo. Fayuktabu lahu, ataandikiwa mtu huyo Naam, 1000 hasana, mema 1000, au yuhattu, au atapomoshewa anhu, kutokana na hiyo mtu huyo atapomoshewa mtu huyo 1000 khati'ati, makosa 1000. Ima au kwa maana ya wau, maana yake ataandikiwa mema 1000 na atapomoshewa makosa 1000. Na kwa Mwenyezi Mungu si makubwa. Au hii au itakuwa kwa maana ya shakku min arrawi, ima ataandikiwa mema 1000 au atapomoshewa makosa 1000. Nafikiri tuko pamoja eh? Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Qala al-Humaydi rahimahullah, amesema huyo al-Humaydi, kadha huwa fi kitabi Muslim, hivi hivi katika kitabu cha Imam Muslim. Au yuhatu, hivyo au yuhatu. Kwa hivyo hii au ima imekuja kwa maana ya wa alwau, kwa maana alwau maana yake ataandikiwa mema na atapomoshewa makosa. Mema 1000 na atapomoshewa makosa. Au hii au ni shakku min arrawi, ima rawi huyu kaona, ima mtume kasema ataandikiwa mema 1000 au atapomoshewa makosa 1000. Sawa, kusamehewa. Warawahu Shubatu wa Abu Awana, pia amepokea Shuba na Abi Awana, Shuba na Abi Awana. Kwanza fawaidul hadith, faida hadithi hii, fihi alhathu ala qawli subhanallah, inahimiza mtu na hili neno kusema subhanallah. Subhanallah hii ina nyepesi, tumesema kule nyepesi kabisa. Kalimatani khafifatani ila rahman, ila kalimatani khafifatani fi lisani, thaqilatani fi lmizani, habibatani ila rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Maneno mepesi mawili tu, lakini yana uzito mkubwa kweli kweli, na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Na hii subhanallah ndivyo hivyo, subhanallah tamlaul mizan, inajaza mizani, na mizani baina mbingu na ardhi ndiyo kile kiteko kimoja mezani kile kinapokea mzigo huo. Sema subhanallah tu moja tu. Sasa ukisema 100, Mwenyezi Mungu anakuandikia 100 ile kwa 1000. Habari kubwa hiyo. Ni sana unaona jambo jepesi tu, na mtu anakaa kitako asemi chochote, anadambwanya tu, au anakaa kimya asemi chochote, au pengine aseme maneno ya upuzi, au aseme maneno ya masia, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo hadithi inahimiza mtu kusema subhanallah. Wa anna lilmar'i, na kwamba ana mtu, bikulli tasbihatin, kila tasbihi moja, ashru hasanatin, mema 10. Sio subhanallah moja tu, mema 10. Wa yuhattu anhu ashru sayiati, pia anapomoshewa makosa 10. Waman qalaha mi'ata marratan, atakayesema mara 100, kasaba alfu hasanati, amechuma mema 1000. Wa hutta anhu alfu sayyi'a, na upomoshewa mtu huyo makosa 1000. Wadhalika, na hilo, yasirun, ni jambo jepesi mno, lakini ala man yassarahu Allahu ta'ala lahu, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfanyia usahali kwake. Mwenyezi Mungu atufanyie usahali tuweze. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu anamuongeza amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu, na mkunjufu wa kutoa fadhila zake, alimun, tena ni mjuzi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Hii ndio faida ya hadithi hii. Kwa hivyo qala al-Humaidi, amesema huyu al-Humaidi rahimahullah, anasema nisbatun lijaddihi, kanasibishwa kwa babu yake al-a'la wa juu, Al-Andalusi, mtu wa Andalusi. Andalusi ni Spain, Andalusi. Sahibu kitabu Jami baina sahihain, mwenye kitabu hicho. Kadhaa huwa fi kitabu Muslim, vile vile hiyo katika kitabu cha Imam Muslim. Nasema au yuhatu au pomoshwa wala hivyo hivyo kama kuja au yuhatu, haikuja wa yuhatu au yuhatu, au inakuja ima kwa maana ya alwao, manake ataandikiwa mema 1000 na atapomoshewa maovu makosa yake 1000. Hiyo ikija wao, ikija au kwa maana wao, au hiyo au itakuja kwa maana shakku min rawi, huyu rawi ukafanya shaka. Imam Mtume sana ukasema ataandikiwa mema 1000 au atapomoshewa makosa 1000, ima hivi au hivi. Lakini wa mwanzo ndio ihtimali napelekea kwamba yawezekana yote mawili, Mungu akamwandikia mema 1000 na akampomoshea makosa yake 1000. Tupo? Naam. Qala al-Barqani, amesema Barqani rahmatullah alayhi, anasema nisbatu liqarya, hii nisba al-Barqani mwenye kunasibika napo Barqa. Kanat, hiyo Barqa ilikuwa binawahi Khawarizm. Naam. Warawahu Shu'ba ibn al-Wardi, amepokea pia Shu'ba ay ibn al-Wardi al-Atiki, wa huwa awwalu man qila lahu amirul mu'minin, amir al-mu'minin, yeye ndo mwanzo aliambiwa ya amirul mu'minin fi al-hadith, katika hadithi huyu Shu'ba. Qala al-Hafiz fi fatawihi wa huwa kama qala al-Barqani wal-Humaydi, lakin wajadtuhu fi musnad Ahmad min tariq Shu'ba wa ghayruhu bil wawi taratan wa bi au taratan. Tayib. Basi qala Barqani rahmatullah alayhi wa rawahu Shu'ba, na kama amepokea al-Imam Shu'ba wa Abu Awana na Abu Awana wa Yahya al-Qattan na Yahya al-Qattan al-Basri an Musa, na kana Musa alladhi Musa ambaye rawahu Muslim, amepokea Muslim fi sahihi, katika sahihi yake, min jihatihi, upande wake. Naam. Waqalu, wakasema wayuhattu bighairi alfin, hao jamaa wote. Faqalu, wakasema wayuhattu bighairi alfin, atapomoshewa min jihati ay min tariqihi wa huwa Musa al-Juhani wa alayhi madaru al-hadith wa huwa yarwihi an Mus'ab ibn Sa'd an abihi. Faqalu, wasema yuhattu bighairi alfin, atapomoshewa madhambi lakini sio alfu. Naam. Tayib. Wa Abi Dharr, hii hadithi anasema shatangulia sherehe yake na takhariji yake. Wa Abi Dharr, hadithi anatokana na Abi Dharr Huyu Jundub bin Junada radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu ameniradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema yusbihu ala kulli sulama, hupambaukiwa juu ya kila kiungo, min ahadikum, kinachotokana na mmoja wenu, sadaqatun, na sadaka. Yani kila kiungo alichokuwa nacho mwanadamu kinatakiwa kitolewe sadaka. Sasa Mtume sana anasema yusbihu, hupambaukiwa, ala kulli sulama, juu ya kila kiungo, min ahadikum, kinachotokana na mmoja wenu, sadaqatun, imepambaukiwa kutaka kutolewa sadaka. Kwa kullu tasbihatin sadaqatun, kila tasbihi moja kusema subhanallah sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi moja kusema alhamdulillah sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila kusema tahlili la ilaha illa Allah sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, kila takbira kusema Allahu akbar sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha watu mema, kumwamrisha mtu jema afanye jambo lolote lile, kumwamrisha sadaka. Wa nahyun anil munkari, kukataza mtu jambo ovu, sadaka ni sadaka pia. Sasa anasema Mtume sana, wa yujzi min dhalika, na inatosheleza kwa yote hayo. Takuwa tabu viungo vya mwanadamu 360. Sasa sadaka useme 360 tasbihi au tahlili au takbiri, au takbiri au tahmidi au changanya zote hizi mpaka idadi ifike 360. Sasa akatoa njia nyepesi Mtume sana, akasema wayujzi min dhalika, inatosheleza kwa yote hayo. Rakatani, rakaa mbili, yarukahuma, ataswali, atarukuu rakaa mbili hizo, ataswali rakaa mbili hizo mtu min adhuha, katika swala ya duha. Ukisali rakaa mbili za duha, sawa kama umevitolea viungo vyako vyote vya 360 sadaka kwa rakaa zako mbili. Naam, rakaa mbili. Tayib, rawahu Muslimun, amepokea hadithi Imam Muslim. Tayib, kwa hivyo hadithi ya Abi Dharr, huyu Abi Dharr al-Ghifari huyu radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema yusbihu ala kulli sulama, kwamba ukiwa kila kiungo min ahadikum, kinachotokana na mmoja wenu, sadaqatun, sadaka, adhimatun, sadaka kubwa, shukran lillahi ta'ala ala adhimi minnatihi bi salamati dhalik. Yote hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya ukubwa wa zema zake, wema wake, kwa kusalimika kiungo chake kile, mtu akawa salama. Umeamka, macho yako anaona, masikio anasikia, pua yako inavuta harufu, unaijua harufu nzuri na harufu mbaya, kinywa chako ulimi unatoa ladha, una kitamu unakihisi, unakula kitamu, kichungu unajua kichungu. Naam, mwili wako unahisia, umeamka jambo, unaona kwamba mara tu tukaamka vingine umeinuka kama kawaida yako, taka kumshukuru Mwenyezi Mungu ujue viungo vyako hivyo. Ndio akasema fakulu tasbiha dhalika, na hilo fakulu tasbihati sadaka, kul tasbihi ni sadaka, usema subhanallah ni sadaka, wa kullu tahlilati tahmidati sadaka, sanaa kumsifu Mwenyezi Mungu bi usafi kwa sifa zake alaliya tukufu, na alhamdulillah kusema hapo ni sadaka. Wa kullu tahlilatin, kila tahlili kusema ay kauli la ilaha illa Allah kusema hapo sadaka. Wa kullu takbiratin, kila neno lako la takbira ay kauli Allahu akbar kusema hapo sadaka. Wa amrun birrafi wa ghairu nadhir ikhtilafina.
Amru bil ma'ruf ni kuamrisha mema, ai ma urifa shar'an. Maarufu ni nini? Lile lenye kujulikana, lilojulikana katika sheria, min wajibi, kutoka jambo la wajibu, au mandubi na ula sunna, ukamamrisha mtu afanye jambo la wajibu wala sunna, ukamfundisha mtu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivyo, basi ni sadaka. Sawa, yule akifuata sifuate, maadamu ushamfundisha ni sadaka yako. Tupo? Naam. Sitaki lazima kufuate wewe. Wangapi wanasomeshwa hawataki kufuata? Basi wewe ushafanya kazi yako. Au atafanya mtu vile anaona yeye kichwa chake kinamruhusu afanye hivi. Wallahi. Tunasomeshwa hivi ndio sawa. Mwenye kitabu anasema hivi, yeye atapitisha kichwa chake kinapomruhusu. Wewe ushamaliza kazi. Haya. Kwa hivyo maarufu ni hilo ambao maurifa shar'an min wajibi na mandubi, ndio maana amru bil ma'ruf linajulikana katika sheria hili la wajibu au la sunna, kwamba mtu kumfundisha kwa mwongozo, sadaka yako hiyo itakuwa. Kama hadithi nyingine Mtume sana amesema adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jambo la khairi huwa kama alilofanya. Yule akifanya sifanye sio kwako. Wewe ushamjulisha, kumfundisha nguzo tano, umemfundisha udhu, umemfundisha mambo ya kutengua udhu, umemfundisha sala. Tena akifanya masala mbali, bado umeshamfundisha wewe kama ulofanya. Na kila akifanya utakuwa na fungu lako. Wa nahyun anil munkari, na ukataza kutokana na jambo la munkar, ayman min muharram, jambo la haramishwa au makruh, jambo la karaha. Kumkataza usifanye hivi karaha, usifanye hivi ni haramu. Kwa haramu itakuwa na uzito zaidi. Kwa karaha mkataza kidogo sio zito kama la haramu. Kama kule la wajibu ina uzito zaidi na sunna uzito wake pungua, si kama la wajibu. Tayib. Waujizi na inatosheleza, wayajizi bifati tahtia bila hamza wa bidhami mahu, pia unasema bifati tahtia bila hamza wa bidhami mahu wujiziu wayajizi min dhalika, katika hilo ai badali almadhkur, maana inatosheleza usilete tasbihi, tahmidi, tahlili, takbiri, usilete, zinatosha nini? Rakaatani, rakaa mbili zinatosha hizo. Yarkahuma, anaziswali rakaa mbili hizo, min adhuha, kutokana na swala ya dhuha. Swali rakaa mbili, kama umejitolea viungo vyako vyote 360 sadaka. Tupo rawahu Muslimun, hadithi ya Bukhari wa Muslim. Sasa basi ilivyokuwa sasa anasema fihi, ndani ya maneno haya taakidu fadli salati dhuha, kutilia mkazo fadhila za swala dhuha. Kumbe swala dhuha ina faida kubwa. Rakaa mbili sala dhuha. Sheikh Ibn Hajar anasema rakaa 12 idadi ya rakaa zake. Imam Ramli anasema rakaa 8, lakini wameafikiana bora uswali rakaa 8, wote wawili wamekubaliana. Na rakaa mbili mbili unatoa salamu, na wakati wake unaingia baada kupita dakika 16 baada ya jua kuchomoza, na inatoka wakati istiwa, iwe ni kikaa hapo kati kipinduka, basi shatoka dhuha. Sasa swala hizi ukiziswali hizi pia hizi zinaitwa salatul awabin, sala ambao watu wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wakati ule watu wengi wameshughulika na mambo yao, shughulika na biashara, ndio wako makazini, maofisini, wako viwandani, wako mabarabarani, wanazurura wengine. Basi wewe ukawa unaswali unakuwa kama katika wale jumla ya watu awabin wenye kurudi kwa Mungu. Ni wakati una baraka kwa kweli, umetulizana wakati ule, lakini watu wengi hawashughuliki nao. Una khairi nyingi sana wakati huo. Sasa watu wengi hawajagutuka mpaka akishakufa tena ndio atakuja kugutuka. Utaona kumbe kulikuwa kuna sala dhuha baada ya kufa. Baba sema Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu anasema nasu niyamu, watu walele.
Fahamu annasu niyam, watu walele, wamelala watu. Fa idha matu ntabahu, wakifa ndo watazindukana. Oh, wakifa ndo watazindukana. Fa idha ntabahu, wakizindukana, nadimu, watajuta. Wapi? Naudhu billahi min dhalik, tajuta. Maneno mengi sana Ali, maneno yake ya hikma. Karamallahu wajhahu wardahu. Kwa hivyo fafihi taakidu fadli salati duha, katika maneno naye kuna kutilia mkazo fadhila ya swala ya duha. Sawa? Naam. Taakidu fadli salati duha, kutilia mkazo fadhila za swala ya duha. Idh qamat, kwani imesimama biadai shukri afiyati al-adai, kwa sababu kutekeleza shukurani mtu kupata afia ya viungo vyake, kainuka salama, wa salamatiha, na kusalimika kwake, min al-adwai, na magonjwa. Hadithi imetangulia, anasema hadithu sabaqa fi babi turuki kathrati alkhairi wa fi babi fadli salati duha, kote huko hadithi imetajwa. Rawahu Muslim, hadithi ya Imam Muslim rahimahullah. Atamu sherehe hajailetea tena na faida zake kwa sababu shatajwa nyuma huko. Tayib. Alafu hiyo rakaa mbili hizo. Sasa ushakuswali ni kama ndio umemshukuru Mwenyezi Mungu. Je, sasa we huna haja? Mungu kataka rakaa mbili hizo ziswali kwa sababu ya ushukuru wewe. Sasa wewe je, huna haja na Mungu? Ongeza basi, swali rakaa nne. Una nguvu zaidi, swali rakaa sita. Una nguvu zaidi, swali 8. Una nguvu zaidi, swali 10. Una nguvu zaidi, swali 12. Yote hizo ni sala duha. Je, kuna sura zimekuja ambazo zimemaanisha kwamba mtu akiswali swala hizi za duha anasoma? Nasu ya hadithi hakuja, hakuna. Wala zone mpanga tusome sura duha, sura shamsi, sura laili. Lakini sura wanazuoni sote wanasema sala za sunna mtu asome na hizi qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu. Hizi sura zina faida kubwa, zina thawabu nyingi. Ukisema qul huwallahu moja kama umesema thuluthu Qur'an. Ukisoma qul ya ayyuhal kafirun kama umesoma robo ya Qur'an. Sasa utafuta sura nyingine za nini ndefu ndefu? Soma hizi. Alafu pia kuna hadithi na sheria, mwenye kusoma sura hizi ndani ya sala zake za sunna ameandikiwa bara'atu minan nifaq, ametakasika na unafiki. Pia bara'atu minan nar, kuepushwa mtu na moto. Sababu ni sura zote za ikhlasi zinaitwa hizi. Pia kuna kafirun sura ikhlas, amtakasia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu asichukulie hima sana sura. Ala zina urefu. Wale wanapenda spidi ndio zinafaa hizo. Wanashuka wepesi kula kafirun, anashuka zake. Kuja raka pili Fatiha qul huwallahu, anashuka na kwenda zake. Anapata nishati kuinuka raka nyingine mbili na nyingine. Lakini mwambia shamsi tena walaili, atachoka sasa raka nne tu bao mbili basi. Wacha niwahi na shughuli zangu. Lakini kuna kafirun qul huwallahu, hapa hapa tu salama inuka juu. Papa tu salama inuka juu. Kuna kafirun qul huwallahu nyepesi au nzito? Unaona basi. Haya. Wa an ummi almu'minina Juwairiyah binti al-Harith radhiyallahu anha. Ndio kana ummi almu'minina huyu mke wa Mtume sana, anaitwa Juwairiyah binti al-Harith radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Binti al-Harith al-Khuzaiya al-Mustaliqiyya, Mustalaqiya au Mustaliqiyya radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, anasema mwanamke huyu kwamba hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha, ametoka kwake bukratan, asubuhi mapema, hina salla subha, wakati aliposali swala asubuhi. Mtume kaswali swala asubuhi, kaingia kwa mwana huyu kisha akatoka. Wa hiya fi masjidiha, na yule mwanamke katika msala wake. Masjidiha makusudia msala, sio kama yuko msikitini kwake, yuko kwenye msala wake. Thumma rajaa, Mtume salama akarejea baada an adha, baada ya kuingiliwa na wakati wa dhuha.
Wakati wa dhuha umeingia, Mtume akarudi sasa. Wa hiya jalisatun, yule mwanamke hali ya kuwa yuko pale pale amekaa kitako kwenye mswala wake. Mtume sana akashangaa. Faqala ma zidti ala alhali allati faraktuki alaiha, hukuacha kuwa Faqala, akasema Mtume sallam, ma zilti, hukuacha kuwa, ala alhali allati, juu ya hali ambayo faraktuki alaiha, nimefarikiana na wewe katika hali kama hiyo. Nimetoka nimekuacha umekaa kwenye mswala, umekwenda na shughuli zangu, umerudi uko hapa. Je, ni uko toka saa zile uko hapa? Qala, akasema yule mwanamke, naam, ndio. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, angalia Mtume sallam ni mtume wa rehema, anapenda mtu afanye wakati wake mdogo na shughuli zake mtu, lakini wakati mdogo atumie vitu vidogo, lakini atapata thawabu nyingi kama utakavyosikia hivyo atakavyomueleza. Qalat naam, akasema ndio. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallam, laqad qultu ba'daki, amwambia wallahi hakika mimi nimesema baada yako wewe hapo kuachana nawe, arbaa kalimatin, nimesema maneno manne haya, thalatha marati, lakini nimesema mara tatu. Lau wuzinat, lau yamepimwa wakati na mizani, bima qulti, na kile ambacho wewe muda wote umekaa ulichokuwa unakisoma umesema hapo, mundu al-yawm, manake leo hii anasema lawazanatuhunna, lawazanatuhunna, haya maneno niliyosema mimi yangekuwa na wizani mno kuliko hayo uliyosema wewe. Nayo ni nini? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Mara tatu. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi, ndio maneno manne hayo. Thalatha marat, mara tatu akarudia kusema hivyo, mara ya pili na mara tatu. Tumefahamiana? Tayib. Sasa wanasema subhanallah bihamdi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu. Yani kila sifa pungufu, sifa mbaya, Mwenyezi Mungu atakasika nayo hiyo. Wa bihamdihi, na shukurani ni zake Mwenyezi Mungu. Hizo subhanallah na hizo shukurani vipi? Adada khalqihi, kwa idadi ya viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Oh, ana viumbe vingi sana Mwenyezi Mungu. Kila kitu hivi kakiumba. Yeye peke yake ndio si kiumbe. Sasa idadi hiyo, idadi ndogo hiyo. Adada khalqi, idadi ya viumbe vyake. Kila kitu kionacho Mwenyezi Mungu kakiumba. Mwenyezi Mungu anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun. Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi na mnayoyafanya. Pia hiyo shughuli nyingine. Kila unachokifanya pia Mungu akiumba kile. Upo maana? Naam. Haya. Adada khalqi, kwa idadi ya viumbe vyake. Wa ridha nafsi, na kwa idadi ya ridhaa ya nafsi yake Mwenyezi Mungu. Wa ridha nafsi, na kwa ridhaa ya nafsi yake. Kuridhia kwake Mwenyezi Mungu, akiridhia jambo basi lishakuwa liko pazuri mina faizin. Wa zinata arshihi, na kwa uzito wa arshi yake. Arshi ya Mwenyezi Mungu kubwa kuliko ulimwengu na kila kitu. Kuna kursi, kuna arshi. Mbingu na ardhi katika kuitizama ukubwa wake mbele ya kursi kama kinukta kidogo tu kwenye mchanga hivi. Alafu mbingu, ardhi, kursi vyote vikachanganywa mbele ya arshi, kinukta kidogo tu. Asio arshi uzito wake. Hivi sasa imechukuliwa na malaika wanne, wameibeba toka alipoumba Mwenyezi Mungu, wamepewa kazi malaika wanne, wameweka mikononi arshi hiyo. Itakapofika siku ya kiyama itabebwa, wataongezwa malaika wengine wanne, si mmoja au wawili, wengine malaika. Na malaika kama tunavyosoma kwenye vitabu ni viumbe wakubwa, wataongezwa malaika wanne. Imezidi uzito ile arshi, ataongezwa malaika wanne? Hapana, uzito ule siku ya kiyama na shindo. Si unajua kama mtu akipatwa na shindo kidogo, hata mzigo kwa mwepesi ataona mzito. Mzigo ukiwa mwepesi mara mshapatwa na fasaa, mle mzigo pia ataona mzito, atautupilia mbali. Kuna mwizi mmoja alienda kuiba hedi ile ya gari zamani zile mini minor zile, kanyatia nyatia, akafungua bonnet, akaitoa ile hedi, kashusha mpaka chini. Katokea mwenyewe bwana. Oh, Kashtuka, ambia hapana, ichukue tu basi, irudishe uende zako. Kama ulivyoifungua ukaiteremsha, chukue irudishe, ifunge, uende zako. Hawezi kuibeba tena, imekuwa nzito kwake, maana ule hofu ile utaala anasema sijui patafanyika kitu gani. Ambaye chukue tu irudishe, funga uende zako. Hawezi kuibeba, imekuwa nzito ile. Nini hofu? Sasa hiyo arshi siku ya kiyama patakuwa na hofu, wale malaika pia wataingiwa na hofu. Uzito wa siku Mwenyezi Mungu ataongeza malaika wanne watemwega katika kuibeba ile arshi. Kwa hivyo na uzito wa arshi, sijui kama Mungu hajaeleza itakuwa ndani ya habari hizo. Wa midada kalimati, na kwa wino wa maneno yake Mwenyezi Mungu. Maneno yake wapi? Hayana mwanzo, hayana mwisho. Maneno yake sio maneno labda hii Qur'an, na kama ni Qur'ani pia Qur'ani ina uzito mkubwa. Maneno yake Mwenyezi Mungu, ukisoma ndani ya Aqidatul Awam anasema nini katika sifa zake Mwenyezi Mungu? Anasema faqudratun iradatun sam'un basar hayatun ilmu kalamun istamar. Maneno yake yanaendelea. Anasema sasa maneno wino wa maneno yake itapatikana mwisho lini? Maneno yake ni ya kuendelea, sio mimi na wewe. Mimi na wewe tunasema tunanyamaza. Kama sasa hivi nasema mimi nyinyi mnanyamaza. Kisha tutakuja tutazungumza pamoja, mtasema nyinyi itakapokuwa. Ndio kiumbe alivyo. Mwenyezi Mungu maneno yake istamar, yanaendelea. Vipi anajua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu nini? Laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake Mwenyezi Mungu kitu chochote. Kwa hiyo uradi huu ni uradi mkubwa sana. Pia tushapewa dozi nyepesi kama hiyo, soma tu mara tatu kama hivyo maneno manne, pia mtu hawezi, hana nafasi, au mtu hawahi, au mtu anaghafilika naye mambo kama hayo, hasara kubwa inakuwa hiyo. Sasa Mtume akataka kumsaidia huyu mkewe asipate tabu kwa muda wote ashughulike, soma hii tu dozi, sio kama kamkatisha jiradi kwamba uradi huu una fadhila kubwa, ndio maana yake. Tumefahamiana? Uradi huu una fadhila kubwa. Lakini naona siku hizi misikiti mingi lakini wamegutuka gutuka. Wakimaliza mwisho kule dua sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Utasikia watu wasema adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimat. Asa wale wengine watasema wamezua hii. Wale wa kupinga pinga wasema wamezua. Haikuzuliwa bwana. Ndio hii watu wanachukua. Mtume akasema hivi na sisi tunafanya. Ndio kila kitu tena, idadi ya kila kitu. Adada kulli dharratin alfa marra, wengine wasema katika sala za Mtume sana. Adada kulli ma'lumin laka. Yo, habari kubwa hiyo. Kile chenye kujulikana kwa Mwenyezi Mungu, habari kubwa. Vingapi tuvijui? Mwenyezi Mungu anavijua. Hivi tumeambiwa tu kuna arshi, tunajua tujui. Arshi tunajua kwa kuisikia kwamba kuna arshi kaumba. Lakini kuna vingine Mwenyezi Mungu anataka kuvitaja. Katika sala za Mtume tunasikia adada kulli ma'lumin laka. Idadi kubwa kwa kweli hiyo. Haya, tutakwenda mbali kwa shughulini. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Anasema weka adhini kwa wakati. Haya. Tayib. Lakini hapa anasema mamidada kalimati, anasema bikasri mimi masdaru kalmad bimaana almadad, kwa maana madadi, wa makathratu shay bihi shay, ni kile ambacho kimekuwa kingi kwa kitu kama hicho kitu. Yuqalu madadtu shay'a amadahu, wa yahtamilu annahu jamu mud bidhammi lilmikyal almaruf fa innahu kibaba, idadi ya vibaba hapo maana tena, fa innahu yajma'u kadhalika kalimatullahi qabla kalamihi, qila kalamuhu alqadim, na maneno Mwenyezi Mungu ni maneno ya kale, almunazzahu iliyoepushwa an usafi alkalami, na sifa ya maneno alhaditha zuka kama ni binadamu. Wa qila ilmuhu, wengine nasema ala kalimati, idadi ya ilmu ni qila ilmuhu ni ilmu yake. Wa qila alquran, wengine nasema Qurani. Thumma qila maanahu mithluha fi aladadi au fi adadi adami taqdiri. Maneno mengi sana. Ala kulli hali, uradi huu una fadhila kubwa sana, mtu autumie asipate tabu. Soma ile wudu latifu ule, ukimaliza mwisho kuna kusema subhanallah mara 100, sijui alhamdulillah mara 100, la ilaha illallah mara 100, Allahu akbar mara 100, wakati mwingi la haula wala quwwata illa billah mara 100.
Sasa wengine wakiwa kwa ufupi, subhanallah bihamdi adada haqi wa nafsi zinata min kalmati, alhamdulillah adada ma fi sama, alhamdulillah adada ma khalaqa fil ard. Huu ni uradi mkubwa, mtu asiuache mara tatu. Ukimaliza kama ile video latifu, kuna kusoma hizo tasbihi zote kwa mia mia, sababu wakati nyepesi mara moja zamalizika, lakini mtu mwenye spidi na harakati hawahi. Hizi ni radi, kisoma kwa ufupi utapata thawabu nyingi. Ile subhanallah unasoma mara mia, lakini kuna subhanallah adada ma khalaqa fi sama, subhanallah adada ma khalaqa fil ard, subhanallah adada ma baina dhalik, subhanallah adada ma huwa khaliq, kisha unaingia alhamdulillah, alhamdulillah adada ma khalaqa fi sama, hivyo hivyo na kuingia la ilaha illa Allah mpaka mwisho, Allahu akbar, hivyo hivyo mpaka mwisho, la haula wala billah mpaka mwisho. Thawabu nyingi mtu anapata kwa kutia kwa idadi hizo, alafu mtu anakuwa hana nafasi, hasara inakuwa tena hasara kubwa kwelikweli, sio hasara ndogo, ataijutia mtu. Kwa hivyo mtu akisikia kheri kama hizi ambazo zinatokana na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, basi azipanie kuzifanyia kazi, kuzitumia kwa faida yake mwenyewe. Unaona kamgomboa mkewe, kakaa muda mrefu kamuona, katoka na safari zake karudi kamkuta pale pale kwenye mswala. Ambia wewe, hey, na ungesema hivi ingekuwa umepata thawabu nyingi mizani wake. Na dozi hiyo nyepesi kabisa kaitoa Mtume sallam. Haya, hadithi imekwisha hapo. Hadithi hii faida yake anasema fi ndani yake ma kanat alayhi Juwairia ummul mu'minina radhiallahu anha, Juwairia ummul mu'minina radhiallahu, yani ile hali aliyokuwa nayo mwanamke huyu mama wa waumini, Mwenyezi Mungu amle radhi, min dhikri lillahi ta'ala, kumdhukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ibadati, na ibada aliyokuwa nayo. Wa fi, na katika hadithi hii fadhlu dhikri alwaridi fi alhadithi, fadhila ya dhikri iliyokuja katika hadithi hii, wa idhami ajri qailihi, na ukubwa wa malipo wa yule mwenye kusema dhikri kama hiyo, apata malipo makubwa. Qala Sheikh, amesema Sheikh Izzuddin huyu bin Abdussalam rahimahullah ta'ala, mwanachuoni mkubwa huyu, anasema kad yakunu baadhi al-adhkari, anasema hakika inakuwa baadhi, inakuja kuwa baadhi ya dhikri afdalu min baadhi, afdali kwa baadhi, dhikri hii bora kuliko dhikri aina nyingine. Kwa sababu gani? Liumumiha, kwa kuenea kwake, washumuliha, na kukusanya kwake, washtimaliha ala jamii usafi salbia, na kwa sababu kukusanya kwake sifa zote zile salbia, wadhatia, na za kidhati, walfiilia, na za kitendo. Ama fayakunu qalilu min hadha an-naw, inakuwa kichache kutokana na sampuli kama hii, afdalu, ni bora, min alkathiri, kuliko kile kwa kingi, min ghairi, katika dhikri ile kwa nyingine sio kama hii. Kama jaa fi qawli sallam, kama ilivyokuja katika neno lake Mtume sallam, subhanallahi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Alhadithi hiyo sio mpaka mwisho. Na wengine pia usema, ndio usema subhanallah, wengine wanaanza fi kulli lahdhatin abada, kisha ndio anakuja kusema adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi. Ile ya kwanza tu dozi nzito, fi kulli lahdhatin abada, na hadha kila wakati tena, alafu milele, idadi tukisoma ikienda kwa idadi hiyo, kisha sasa alafu ndio wanasema adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimati. Wallahu wa rasuluhu alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie kuzileta hizi dhikri na tasbihi na tahalili na tahmidi na takadisi na takbiri zote hizo, ili tupate thawabu tunufaike nazo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.